Tuko na mzee wa saluti akifahamika hivyo kwa umaarufu zaidi. Tupe kwanza saluti ese kwa wale ambao wanatutazama namna hiyo.
Yes.
Yes, ushindi umekukosha kwa kiasi gani siku ya leo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa zaidi kiingiacho kwenye nyavu sasa hivi ndiyo mboga. Hata nikienda ziwani, baharini, nikiweka ndoano yangu, akinasa mamba ndio huyo, akinasa kambale ndio huyo, akinasa kuhe ndio huyo, akinasa mrombo.
Yaani atakayenasa tu ndio mboga.
Ya, kwa sababu sasa hivi pointi tatu ndio nazihitaji sana. Kurekebishana kwenye makosa fulani ambayo yanaonekana katika uwanja, tutarekebishana mazoezini, lakini kikubwa zaidi nahitaji pointi tatu. That's why tumepata pointi tatu, lakini hatujacheza vibaya sana na hatujacheza vizuri sana, lakini you have to appreciate of what people they are doing. Yes. Unapaswa uheshimu kitu ambacho walivyo deliver. Yes. Mpinzani wangu Dodoma Jiji kacheza vizuri, hilo nimpongeze, hasa zaidi kipindi cha pili baada ya kuona Ismail Sawa Dogo baada ya kutoka pale tuliona Karia akiwa ana high pressing mashambulizi. Lakini niweze kusema kitu ambacho kinachozikosti hizi timu ndogo ni kutengeneza ile weakness ya mpinzani wao kuwa fursa. Mfano dakika 7 wamekosa goli la wazi kabisa yani. Lakini sasa hapo ndio utaona timu kubwa inakuwaje. Timu kubwa inacheza kikubwa. Ndio maana ninaweza nikasema Dodoma Jiji leo wamemiliki mpira, wamecheza vizuri sana, ila tu ile umachua ndio bado hawaja machua. Yeah.
Yes, bwana mzee wa saluti, leo tumeshuhudia maingizo mapya akiwamo Jean Otosi Baleke, alikadhalika Sawadogo.
Yes. Yes.
Kati ya hawa tumeshuhudia performance zao leo. Yupi amekukosha kwelikweli? Yupi leo unaenda kulala jina lake lipo kichwani kwako?
Huzuri, mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaonekana wazi. Mimi binafsi sio kwamba mtu akifunga goli ndio atakuwa amekuwa amecheza vizuri sana, hapana. Mimi binafsi huwa na mtemo mchezaji kulingana na majukumu aliyopewa. Ukipewa majukumu, je, ume deliver ipasavyo? Kwangu man of the match was Sawa Dogo. Kwa nini? Naweza nikasema katika katikati alivyokuwa anacheza tackling, kapiga tackling za kutosha takriban 6, 4, na katika tackling 5, katika tackling 5 4 zote zilikuwa zinaenda golini. Naweza nikasema hiyo aliwin. Cha pili, pia alikuwa ana uwezo wa kufanya mashambulizi ile tunasema long range high pressing ball. Alikuwa anaweza na amefanya mambo kama hayo kama takriban mipira 6 na ambao uliopokonywa ni mmoja. Bado katika majukumu yale ametekeleza vizuri. Na pia penetration pass, that's why umeona kipindi cha kwanza alikuwa anacheza vizuri sana penetration pass, kafanya penetration pass 5. Haya mambo yote ninayokuambia huwa katika napokaa lazima niwe sana, yani unaponiona sana lazima ninakuwa na kidaftari changu,
Huwa unahifadhi data.
notebook yangu na peni hapa.
Kiko wapi? Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo uishi kuangalia mpira kama burudani.
Siishi kuangalia kwa sababu kuna watu ambao wananichukulia mimi kama role model. Napoongea tofauti na kuwa nimewa disappoint. Ili niongee kitu cha uhakika lazima nichukue data. Ndio maana wanasema every official statement must be documented. Kwa hiyo ndio maana napenda sana ku note ili nisije nikasahau kwa kile kitu ambacho nani. Kwa hiyo kwangu Sawadogo alikuwa mchezaji mzuri, lakini pia katika ingizo la forward tumepata forward nzuri mno, kwa sababu nadhani sio hapa tu, hata huko alipotoka nadhani yule ambao watu wanamsifia sana bado alikuwa nyuma yake. Na bahati mbaya, sijui niseme bahati nzuri, amekuja dirisha dogo. Ni moja kati ya usajili zitatusaidia sana hasa kimataifa. Ya, naweza nikasema pia naye alikuwa katika mchezo mzuri, lakini kwa mimi Sawadogo alikuwa ni mchezaji mzuri. Lakini pia ni wasifu na wapinzani pale, Karia amecheza vizuri sana. Karia amecheza vizuri mno, na yule mwenye rasta ni Awesu.
Mwenye rasta Kosi.
Kuna mchezaji alikuwa anacheza Nkosi kacheza vizuri sana. Binafsi sikuweza Hapana, ni Nkosi basi, yaya amecheza vizuri sana.
Au unasema striker? Kosi.
Kwa hiyo ndio maana mimi katika kuangalia mpira naweza kuchambua huu ni mchele, hii ni chuya, hii ni almasi, hichi ni kipande cha chupa. Kwa hiyo huu ni danganyi. Ndio maana hata watu walivyokuwa nalalamika mechi iliyopita, Chama sijui katolewa, hapana.
Hapo.
Kocha tumempa majukumu. Kwa hiyo inatakiwa tumwachie, tusimuingilie kazi ya majukumu. Kikubwa zaidi sisi washabiki wa mpira wa Tanzania hatujui mpira ipasavyo, bali tunajua kuzizungumzia timu kuliko kuzungumzia mpira. Kwa hiyo lazima useme bwana, kocha alimchezesha Chama namba 7.
Na Chama kumuona anacheza namba 7 ni mara chache mno, na kocha anahitaji sana pacing namba 7 awe anakimbia anarudi kukaba. Chama hiyo alikuwa hana, kwa hiyo akaona ngoja nimuingize Pape Sakho. Nadhani uliona goli alivyo mbali kama yale magoli yangu zamani iliyokuwa nafunga yale.
MZEE wa SALUTI, umemaliza.
Yes.
Umemaliza, sisi tunakushukuru sana.
Ndio.
Naomba uwape salamu wana Dodoma kwa ufupi.
Salamu yangu ni ile ile katika mpira, pia tuwe katika kitu kinachoitwa uaminifu katika kila swala, hasa mapenzi jamani. Tuwe na uaminifu katika mapenzi. Tuache mapenzi ya kufungana. Mapenzi ya kufungana jamani mabaya sana. Ndugu wa baba na mama wangapi wanakutana, chaneli zinagongana kwa mmoja msichana. Tabia hii ikikomaa nani atapona? Huenda ninaposema mapenzi ya kufungana huo unakosa maana, na maanisha Bwana Juma anavyotembea na Ana, naye dada Ana anaye mwingine bwana, na huyo bwana wa Ana anao wengi wasichana. Hapo ndio tunapata mapenzi ya kufungana.